One. Tumerudi. Mlisema mnataka episode 2. We did the thing manze. Na before tuanze manze, hizo views manze zikuje, views zikuje baba. Welcome manze.
Subscription.
Subscription zikuje.
Eish.
Do the thing, do the thing. We are the game changers. Fazul hapa.
Check one time. Dusmali.
Hey, wacha nikopi hiyo. Check one time. Copacabana Thuo hapa. Ndani ya nyumba vibaya sana.
AKA
Najua aka mali mali bana.
Msoma Taban.
Submarine.
Mtu wa mataban. Ukitaka kitu yoyote hii town, look for me.
Yeah.
Nitafute na utanipata manze. Hii wiki imekupelekaje bana mzee?
Public property.
Nilikuwa naomba suti ingine iko na nini ya ilikuwa nini hivi?
Mkia.
Mkia. Ai.
Boda. Mimi niliingia Wakanda forever.
Chala.
T'Challa. Ikuwa rahisi. I think kama tutapata picha tutawaplug hapo.
Manze.
Lakini hata Dus mazee, unajua Dus kwanza alikuja na outfit maraha.
Ah. Usijaribu kuwastua.
Lakini siku hiyo ulikuwa na tatu.
Na
Sorry, jaribu kuruka wewe. Hey.
Huyu alikuwa na suitcase.
Hey.
Boot hata haikuwa na amani, hata tungesikiza ngoma.
Wewe unajua mimi nilikuwa nataka kuomba zile manguo za Koito.
Ikakuwa aje?
Beisha maana kanirusha. Sasa nikaona nitakuja aje?
Ubaki.
Nilikuwa na ticket nikauzia hapo kwa gate. Pesa nikaenda kukula.
Ukabrok.
Nilibroke. Nikasema mtani represent manze, lakini niliona ili happen na ilikuwa fiti.
Yeah. Shout out to Kitenge, it was awesome. They did their thing. It was big than last time.
Yeah.
I've never attended any. This was my first time. Yeah, I think na it was awesome. Na outfit wasa walikuwa wameng'ara manze.
Manze. Pia I think show next pia wa introduce vitu kama Maleso festivals.
Watu walikuwa
At least manze, isikuwe tu kange tu kitenge manze. Wewe sikia hata watu wa SDA walizusha sana. Watu wa SDA walizusha ati kwa nini wananga siku ya soya?
Haiwezekani.
Jamaa jamaa kulangi nyama. Bana.
Wait, how was your week lakini?
Mimi nimekuwa fiti job job hivi hivi 1 2 1 2 malap lap. Unajua pia mimi nikamkulima ki design. Tu mushroom mushroom hivi. Zikikuwa ndawaletea mushroom safi.
I know manze, by the way wewe unaniplug. Shukran sana manze.
Mazee shusha test.
Wait, but talking about mushroom. Let us plug you through our story. Kuna siku tukiwa watu here, maid alitutengenezea mushroom mtaani. So it was our first time kula mushroom. Ilikuwa ikitaste kama nyama. So my guy hapa
Nikaenda huko nyuma yenu. Nikaona ki mushroom kimemea.
kwa nyuma ya choo.
Nikasema na zile nyimbo cha letaga. Tukakichimba. Sasa juu kulikuwa na kawaya mesh na kamoto kalikuwa kajiko kiasi, tukaiseti mushroom choma. Kumbe zile mushroom ziko na sumu.
Wa?
We.
Unajua, by the way mimi sikuwahi jua kuna kuwa na difference ya mushroom.
For real?
Sema kuendesha naye. Karibu tuukate.
Tulilala usiku. Tulilala usiku. But unaona nini huyu jamaa ai ametufanyisha mamovie tukiwa watoi. Iko time huyu jamaa alitupeleka mbinguni. Si ni wasi wa ghetto. Kuna time unaona vile jua inaangukanga jioni kwa sunrise huwa zinatokea hivi kwa sky. My nigga akatuambia huko ni mbinguni. Watoto wote manze wa estate.
Tunaenda mwisho ya dunia.
Tunaenda mwisho wa dunia.
Kesho watu wafanye packaging. Boingia ndongo rama akukula sapa, akasunda omena na kasembe kwa kupepa, ini ya kwenda mwisho ya dunia kesho. Boys wa mine anatoa mtinda big up. Ako huko. Sijui ni Meru ama ni wapi. Akabeba chakula yake pia. Mimi home walikuwa mchumja githeri. Unajua ile githeri ya kurogia rogia ile ya chumvi.
Tukabeba githeri kwa tins.
Githeri kwa tins teke teke kama maji hivi. Kesho yake saa 2 tumeanza safari ya mwisho ya dunia.
Kaende.
Kaende.
We.
Kaende. Tunafika. Kaende. Saa 9, saa 10, saa 11. Githeri iliisha. Sasa watu na ene tume lips imeparara jua sasa.
Omena imeisha.
Mlikuwa mmefika wapi sofa?
Unajua sasa nilikaa chini nikaangalia kwa gate hapo kwetu kuna kamlima. Nikaona tukipitia hivi kwa mlima inakaa karibu kuliko kuangalia hivi chini.
Yeah.
Mlima unajua sasa ukipanda unaona kaskai kanaishia hapo.
True.
Tuanzie mlima. Acha tulinyorosha.
Ikafika 6:30. Majamaa waanza kunicomplainia watu wanataka kurudi kwetu.
Tunalia sasa, tunaambia Julie bwana.
Anza kulia.
Bwana, turudishe home manze.
Wewe turudishe home.
Turudishe home. Ilikuwa ilikuwa.
Mzee mwingine alitupata tuko team tumeparara aje. Akatuambia mnatoka wapi? Tukamwambia tuko na mwisho ya dunia bana, tumeona tulitafika.
Tulikuwa naenda mwisho wa dunia.
Sasa huyo mzee akatuambia fanyeni hivi, nyinyi mtadoze kwa mine. Kesho ndo arudisha kwe.
Kweli.
Sasa tukalala tuko mzae, wengine kwa viti viti hapo. Kesho tukarudishwa mtaani. Sema vita.
Mlikuwa wapi?
Tulipigwa estate mzima.
Sema vita.
Na hey.
Basi unasikia but growing up manze, it was awesome. Yo, Dus manze amefanya the thing, ametuplug tena.
As usual.
Nimeleta meza. Mlitaka meza.
Kabla show ishe nilikuwa nimeteka karibu nipige bakua. Kama si sama.
Sawa. Hata ilikushika juu ya kuinama.
Nileta meza.
Bana.
Shout out to Georges Diverse Furnitures. Shukran manze sana, alituplug. Shukran manze.
Good thing, good thing.
Mzee.
He's a good guy. If you, yeah, check on his Instagram page, Diverse Photography.
Big up.
Free plug. Our real guy. Sasa mseme kitu next yenye mnataka. Mkitaka chuma ya mastripa ndawafungia hapa. Julie, wakati wa intro unashuka hivi kama umeshikilia.
Mimi na chuma nitoe hapa. Mimi na chuma.
Unashuka. Sasa introduction unashuka. Yo.
Hii kitu ya kongi tu chini.
Rahisi.
Hii rahisi. Nataka niwaambie ma advantages za Jamie.
Tuambie baba.
Mazee, na sijui niseme tatu ama tano. Wacha niseme zitaweza. Unajua with Jamie, kama uko na crush, unamchekigi hivi. Ukifika unataka kumchapia vile unamfeel, unaenda flight mode. Chapa 3 shots of Jamie. Utafungua roho.
Ikue ikue.
Hey!
But wacha nikwambie kitu moja. Sasa hii hata hizi vitu ni mnanukiana, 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 mnanyamaziana. Hizi vitu bado siku hizi ziko.
Hey, ziko bana. Hey.
Inategemea.
Inategemea.
Tegemea.
Nakumbuka.
Ushaona kala ka situation unaita dem, umeenda flight mode. So dem anakunywa soda inaisha, na kinyuza muuliza tu utakunywa ingine. Anachapa utakunywa ingine.
Na ameshiba.
Ameshashiba. Dem anangoja niambie tumekuja hapa kufanya nini?
Kufanya nini? Boss.
Buda.
Hey.
Unanikulia gidhaa. Na tena ndio hii. Alafu unajua wa super apparently wanakuanga deep down wanataka kuambiwa. Lakini ukimwambia tena atakukanyagia.
Ati nje utakam Sunday kwa mind sana enda kam. Dem ameingia. Mumeona movie ya kwanza.
Movie ya pili.
Imeisha. Movie ya pili ya
Ameona huyu jamaa ashiki.
sisi tuko na TV kwetu, shit man.
Anaona huyu jamaa ashiki, anaamua atumie coded message. Ati unajua juu ya mvua nilikuwa niende mapema.
Mapema.
Tumia hii nafasi kimoyomoyo.
Yeah.
Kimoyomoyo.
Mazee.
Wacha niwachekeshe. Julia amesema vile unafaa ushike mresh Jameson ndio ufungue roho. There was this one time one of our boys, hatutamtaja jina, tulimpeleka aone manzi yake. Nigga, we were there. Tukipeleka jamaa yetu kuona manzi yake, akatupikia chai na mkate. Kumbe maziwa ile
Ilikuwa chai ya kesho. Ya nyumbani.
maziwa yenye alitupikia naye chai ilikuwa ya chai ya kesho ya kupika asubuhi.
We.
Holy shit. Manzi sisi tunakunywa chai pale hivyo na mkate. Mama ya demu akaingia. Mama ya demu unajua alituuliza nini? Mko salama eh? Akaita demu. Kwenda kumbe demu ameulizwa hii maziwa mumekunywa yote? Si mrembo akasema eh.
Sasa hii naye.
Acha nikusaidie.
Fanya hizi vitu zako.
Unajua yule mama alituambia nini? Na mkitoka hapa mu make sure mumenunua maziwa. Umeshika hivi glasi ya chai.
Anakwambia ununue maziwa ukiendaga.
Unarudisha chini.
Hey, ilibidi tulipie maziwa.
Ilibidi tulipe maziwa.
For real.
Lakini boys wa mine alikuwa bazua kuchoma. Kaingia pori hivi.
Fazul.
Madhe asa awaniga.
Ai, mimi.
Oh, nakuaminia.
Ule boss alichoka akacheka cheka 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 kama tano. Madhe shika.
No maziwa.
Unaunua na mkate.
Wacha ushaona kwa shemi na kurudia. Madhe shika pesa. Si ni mingi. Akaambia utafanya mpaka vitu zingine. So mtakuja siku gani? Jamaa alichange game.
Mkuje tena.
Mkam tena.
I'll set standards. It's good manze. Ukienda kwa kila mtu at least manze Unakuwa na ile moment unauliza msee ni aje, sitaki nikuje niharibu budget yako. It's the good thing. I always say the same thing, eh? If you're visiting, mi na prefer mtu mwenye ananiambia. I need schedules. Mi sitakangi mtu wa impromptu. Are you in my calendar? If you're not in my calendar, mi siwezi kuambia niko kwa nyumba.
Ah, ghetto inakuwa na impromptu kweli.
Ai, zi mzai.
Unasikia akateke. Vipi? Wazile ameingia. Ai, wapi?
Zi mzai.
Labda vile tulihamia huko town.
Ah, ai bro, mi sijai sell out. Mi bado ni wa ghetto. Sijai sell out baba.
Ai.
Buda.
Ai, kwani tutaku
Cool kid.
Ai, zi, sija sell out.
Unajua wewe ni cool kid mbele ya wajamaa.
Buda, mimi ni mse wa ghetto.
We cameraman, zoom in. Nani ako na t-shirt ya nitakufinya sio person?
Takufinya.
Zi.
Nani ako na t-shirt ya nitakufinya?
Zi. Bro, ona, we deal with merchandise.
Now, I don't know if you saw Mukhisa Kituyi. Did you see? It was the first one by the way. I was playing my Sunday brunch and then nikamcall. Yo bro, today niko na boy wangu hapo. Big shout out to DJ Nosh. Tulikuwa tunacheza na DJ Nosh. Yo bro, you're coming? Akaniambia I'm coming in with my boys. So nimemwaminia like usual, anakuanga mbaya kwa kuwasha drip drip nini, jamani plumber. We alikuja hapo na Mukhisa Kituyi, mimi mwenyewe hapo nilikuwa
AKA Plumber, AKA Mr. Love. Yeah. By the way, umeona talking about umeona, sorry to cut you short.
nataka nianguke. No problem.
Umeona story ya Mukhisa Kituyi amesimamishwa kazi?
For real.
Yeah.
Sikujua.
Kazi yake imeisha.
Mimi na news. We.
Kazi yake by the way imeisha.
Haya.
But najua umeongelea story ya ma DJ nikakumbuka episode 1 mazili kwa tubongea majamaa.
Yeah.
Yeah man.
Na story moja, hiyo story iko poa yenye it happened. Tutataja club, tutataja mwenye club ama nini, but kwa okay, generally tu kama unajua ni sonko na uko na wafanyikazi kwa job yako, I think lazima kuna kitu inaitwa respect, eh?
You need to treat better. Yeah.
Because your workers ndio wanafanya huko mahali huko, hao ndio wamekugenerate hiyo do, umekuwa sonko mahali huko, so I think respect ni kitu poa sana.
And it's two-way traffic.
Hey. Na afu tena mimi naongelea tena workers mazee. Usione na sonko yako ni kama ni Mungu bana.
Ni Mungu, demigod.
Mdozi, ni Friday nilikuwa nataka kuenda Kakamega. Niko na matanga, nilikuwa nataka tu advance kidogo. Wewe sonko yako mwambie ni aje mzae. Mimi nataka advance. Niko na vitu 1 2 1 2. Kwa lazima ajue shida zako za matanga na issues zote unataka kupitia.
Yeah.
Chapia tu mbazenga mwambie ni aje. Niko na 1 2 1 2. Hapana abudu yeye bana. Yetu ni sonko yako final. Juu mazee Kenya alifanya ule DJ mimi kunibamba.
Yeah.
Sasa hii DJ bana hata atafuni sukuma. Anakunywa supu ya sukuma.
Alafu unajua lakini si
Sasa kama biashara ananiambia ati juzi alikunywa supu ya sukuma na supu ya ugali. So nikashangaa.
sio unajua, I don't know if you guys mliona,
Yaani shangaa sana. Juu sasa okay. Kama jamaa alipigwa jozi mzima, hawezi fanya hivi. Ameshonwa.
By the way, amevaa waya.
Bana, it's not good.
I don't know, uliona hiyo video ili trend sana ya yule DJ alinyolewa dread.
Oh, ni DJ? Hey, lakini hey, man. Hey, mwanaume mwingine anakalia mwanaume juu.
So you see,
Hiyo design kwanza kumka mi kwanza
alimkalia bwana, ni hawagani.
Hiyo ni training ya ukali.
ningekuwa dem, huyo ni mzee, huyo ni chalia mine ananyoa mtu hivyo, amemkalia hivyo. Ai, mi kwanza tunafunga hiyo biashara.
Huyo ni dem yake alikuwa hapo nyuma anachukua video because zilikuwa dreadlocks za dem yake.
Sijakataa ni dreadlocks za dem yako. Unashika mwanaume mzima unamkalia hivi.
Na kisu.
Ah, hivi. Unashika mwanaume unamkalia hivi.
Na amemleta hapa close hivi.
Ah, umemleta close ilikuwa kidogo. Hapo hiyo
But
Ladies, tafuteni handle ya huyo jamaa wapeleke tutorials.
ai.
Huyo ni rider.
bana, one rider.
Huyu ni rider.
Old Town Road.
Huyo anaweza hey. Atakuwa tu
Montero. Chaka. Montero.
hey.
Bwana, mwanaume ana fuck no man, shit.
But mi naweza sema I think wase wengi wanakuwa anaweza, how do I put this? Wanakuwa intimidated out of no good reason because vile ma DJ huaga tu hiyo kujipenda ka usafi. Jamaa anasema oh boy ukamkutunyang'anya wa super. Unajua hizo nonsense mob.
Yeah.
But then again, putting this the reverse way, mali ulikuwa umeguzilia na mali Kongo ameguzilia. Unajua okay, tuna depend kwa clubs and events and everything na wale wase wanatu host. But I would say I believe pia huyo mwenye event ama mwenye club, he or she might not be in the best positions ama in maybe whatever the position they are if it's not for your effort.
True.
So it's a two-way traffic.
It's two-way traffic, true.
Mi najua na kurespect because we ni boss wa mine, but I still also need respect as much as mi niko chini yako.
Yeah.
I'm human, I'm also grown. Unajua mi ni mature.
Because okay, wewe umepeana space, the club.
Yes.
Si tumekuja because of the DJ and the
Yeah.
Yes.
DJ.
music.
Yes.
So the relationship is two-way traffic. It's always like that.
Yeah. Kuna mutual benefits hapo by far.
Kabisa ni mutual benefit.
Yeah.
That's what nasema, unaona nini? Kuna kitu, kuna kuogopa mdozi na kuna kuabudu mdozi. Hizo ni vitu mbili tofauti. Bro, si feel your energy, si feel.
Alafu you're not supposed to.
Hey.
Ni simple tu hivyo. Hakuna ati
Wewe unaweza, mi nishaiona Fazul by the way akicancel job mob sana.
mi
Zenye mi ningepewa ningechukua kwa sababu I had thought that hiyo pesa ni mob. But yeye alikuwa na stand tu na anakwambia I cannot cut myself short.
siwezi.
Kama huwezi fika hiyo 100 Gs wachana nayo.
But the father anajuaga hata.
Aish, Buddha, fucking shit.
So I would like suggest ikuwe hivyo, unajua?
Ayi, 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 ayi.
Ai. Unaona nini? It's not about the money, it's the relationship.
Ai.
Maze, alafu you see, wacha nikwambie.
It's not about the money.
We kama mdosi, if you think mimi si wa maana sana because you can just bring in any other DJ. Sisi kama ma DJ, I'm not trying to say anything, lakini sisi kama ma DJ ndio upate DJ yako discipline si rahisi. Cause wase wengi wanataka ku have fun na at the same time ako na job. So lazima have fun akifanya job, which is also affecting their performances nini nini.
Yeah.
Na unajua kuna
But the time nafika 3 na mix.
kichaka.
Jibu jibu.
Alafu unajua kuna
Unasikia? Oh, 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 oh. Ombea adui yako aishi siku. Anaanza kuchanga.
Chupa ishuke
By the way, unaona ni relationship na matter. There was a time tulikuwa tukishoot video ya harusi. He was the videographer and photographer. Na esteemed photography Peter, shout out to Peter, good guy. Tukaenda Power Place. Kufika Power Place nikakuta ushajilima, umekunywa Jameson zimekushika ziko ndani yako. I'm not advocating violence or anything. Kwa hiyo harusi, sorry to say this, bwana harusi alikuwa kimanhandle bibi harusi.
mbele ya wasee.
Vibaya sana.
For real.
Kuja hapa. Smile wewe. Sijui fanya nini? Hey, mimi nacheki bana.
That's why ndo nakwambia ni relationship ina matter.
Hey.
Mimi Thuo Julie alikuwa kwa bar anajilima shots zake. Mimi nilikuwa tunaongelesha bwana harusi, tunamwambia ni aje, huwezi fanya bibi yako hivyo. So si tunashangaa wasimamizi, the bridesmaid na au grooms. Ni aje mbona muingilie situation? Anasema huyu jamaa anakuanga hivyo, relationship yao ni hivyo. Ndio si tumeitwa kama wafanyikazi, but tuliintervene. Kuongelesha yule jamaa hakusikia. So ile time tunawapanga tuwapige picha, niga akakuja. Ndio bwana harusi alikuwa amevuta tu hivi bibi harusi. My nigga tu aliuliza nini mbaya? Unajua alikuwa amemeza. Nini? Nini? Bwana harusi alipigwa masaa ingine, si ndio tulikuwa tunatoa Julie juu ya bwana harusi.
Lakini mimi naweza mchapa.
Ushavumilia kitu. Hey.
Mi I would say like, see, sorry to say this na mtu but mimi for free huwezi piga tu, as in you cannot
We are not advocating violence, but huwezi fanya
Hey.
women.
hata kama bwana.
Maze.
Bwana.
Unajua mimi nimeshawaingia kwa kesi mob sana na polisi na county askaris due to our mama wa soko.
Alafu
Imagine.
Imagine.
it's your ni yani it's your big day, ni day unafaa hata kama unakuwa na mahasira, hiyo ni day yenye nafasi at least ujicontrol, hata usishow kwa wasee, kwa beshte zako, kwa nini?
Ni harusi yako.
Jamaa anajua hiyo.
Julia alicheza na yeye mpaka unajua tulimrudishia pesa.
Amesema kuja hapa, mimi sema eish.
Yeah, photography.
Ai.
Na tukafuta kila kitu. Sherehe iliishia hapo.
Yeah.
Eh.
Nyinyi ni wanaume.
After party fuck manzi.
Nyinyi ni wanaume.
Ai, unaona nini? Sisi wewe utuite harusi yako tunakuja kukuchapa kama uta misbehave. Sisi pia huwa tunapeana discipline kwa pesa kidogo sana. Ukijua tena mzee wako anakusumbua, namba ya simu tutaweka hapa.
Tutakutumia.
Tutakutumia. Kama mzee wako anakutesa, anachelewa kuja kwa nyumba, yeye ni personal property, mali ya umma.
Wow.
Unajua Kenya niliona hapa kwa kitenge. Your mama is my mama.
You guy, my guy. This is your mama.
Is this your mama?
Nipateni story, nipateni story.
We talking about you guy, you guy, my guy, my guy.
Mimi niko juu ya ka movie tu.
Your mama is my mama.
Hey, hapa pia nigga alikuwa personal property.
Wewe.
Buda.
Hey.
VVVIP, unajua ilikuwa na watu wachache.
Ilikuwa tu sisi.
Ilikuwa 4000 ticket ya VVIP.
Yeah.
So unajua sisi tulikuwa tukicheza pale. You know my nigga alikuwa nominated.
Nawatambua.
Big shout out to DJ M, alishinda hiyo kitu, ni family.
Yeah. Congratulations big time homeboy mazee.
Congratulations manze, much love, much love.
Homeboys.
So tumekaa pale VVIP, haikuwa na watu wengi, regular ilikuwa imejaa. VIP pia ilikuwa imejaa. Akina Johnny iPhone, we saw you pale hivyo regular na VIP. Here's my nigga, shout out to your page. So my nigga hapa si tumekaa. I was with my lady. DJ Dusmala amekaa hapo kando. Tuko hapo hivyo, si ndo tuna access backstage nini nini. Kulikuwa tuna jamaa wa security anakuja anasema, "Excuse, wanaita huyu jamaa." Sasa tunashangaa nini mbaya, maybe jamaa ameitwa ameenda kuchukua something. Kumbe jamaa anaitwa na warembo wapige picha.
Na siku hizi ladies ni wangori.
Huyu jamaa ni personal property.
Siku hizi hawajifungangi.
Boss.
Mali ya umma.
Mtu amekunoki. Niaje bro? Si ukam.
Baka
Naza get your numbers.
My lady maka ananiuliza, hivi ndio mnakuanga? Naambia, ai hapana ule.
Lazima uko na
Alafu unajua hiyo time tumekaa hapo kuna watu wenye walikuwa na personal problems wanaitwa find your ex. Hebu kwanza
Tuachane na hizo story.
hapo najua lazima hapo.
wanaitwa find your ex.
Hapa.
Boss, unajua umeona ile
Nitakufinya.
Wakukufinya, wacha mdanganya.
umeona ile communication ya macho. Mumekaa ndio sasa unajua ndio stage ni lit sasa.
Mimi sijui anaongelea nini.
Stage ni lit sasa. It is that high time sasa ndio tunataka tuone. Alafu mimi in between wase hivi naona yani wasupa wanapita ile ya
Masai language.
nitakufinya wewe. Unaona ule jamaa wa Odibets anapita hiyo design ya taku chinyo hivi wewe.
Hey.
Yeah, by the way, unaona nini? It's a good thing manze, hata tuliona by the way VIP ilikuwa ya watu wenye wako na, it was a couple thing.
Yeah, it's true.
Watu wenye wako na watu wao VVIP wako waki access au waambie serikali wape kazi. Yeah, talking about personal property manze. Naona umevalia t-shirt find your ex. Kwa nini unataka kurudiana na ex wako?
Zi. Nika message tu na pass huko nje. Unaona kama mtu number 3. Find your ex. 4 centimeter.
Eka vizuri man like Musa.
Yeah.
And for custom clothes manze, hit us up.
No, find your ex. 4 centimeter.
Here it is.
Kanaonekana?
Umeshapata ex wako?
Here it is.
Yeah.
So unajua kuna time unakaanga hivyo na feel. Okay, kuna kameme kwanza, acha nianzie kameme. Ushaona kameme wase unapita na ex wako hivi, shia. Huyu anauma, huyu anauma hivi, afu kumbe mnarudiana ndani.
Tena mnarudi kwa kona kuchunguliana.
Mnarudi kwa
Alafu mnapatana.
mnapatana, hey! Kila mtu anauma shughuli. So tulisema mazee, leo tuta combine at least tubongele ma DJ na pia stories za ma ex kiasi.
Yeah.
Juu unakuta kuna ma ex anajua uli move on. Ushamari, ushafanya nini. But unakaa tu hivi unasikia ki WhatsApp tit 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 tit.
Sasa bibi yako ako na simu.
WhatsApp hata ni afadhali.
Mtu amekutumia oh, kumbe bado unakwanga na huyu maze, umekaa like 2 years amjai communicate, amekaa tu hivi akaona tu wacha nichokozane maze.
Amja communicate. Alafu the devil did the thing.
Time tu hivyo kuna phone ndo nakuta anatuma hiyo shit.
It happens.
Unajaribu kuexplain, una fight na mazee, sijui sijai bonga na dem hata ni kitambo nini, anaambia hapana, kwa nini akutumie tu wewe, kwa nini atume hii shit?
Mbona amechoose sahi?
Hey, kwa nini amechoose tu sai?
Imekuwa muda mrefu.
Hey, nyinyi mnabonganga.
Lazima mnaongea naye alafu una delete.
Hey. Mazee, you try mazee.
Haiwezi kuwa. Alafu unajua ni ngumu yani kuchomoa msupa kwa mindset kama hiyo. Akisha once amecheki kitu kama hiyo kwa phone alafu sasa unataka kumwambia you know this happens. That huyu mtu anaweza kuwa amekaa tu mahali ama ameniona ama amesikia story yangu amenikumbuka but I'm not there.
Yeah.
Atakataa.
Atakata.
Kwanza sasa hiyo ndio anakuambianga and come to think of it, juzi nikakucall thrice hukushika.
Mimi ex wangu tuko we.
Ukasema mlikuwa na Fazul.
Wacha mwambie.
We.
We.
Ina boss.
Msinitaje.
Juzi uliingia na phone kwa lu.
Bas, ati hapana, ulikuja, ati ulikuja, sikia, ati ulikuja na maka hapa.
Unajua kuna time, unajua wacha mwambie.
Ukasema ati Fazul alifunga breaks Ya gari vibaya.
Vibaya.
Ukikunywa kofi ikakumwagikia hapa. Come to think of it, nitanusa hiyo longi.
Wacheni niwaambie, mkitaka kujitetea na jina yangu, tafadhali tulifanya kitu na wewe. Alafu unataka kuconfess, feel free not kunitaja. Hizi vitu zinaekanga watu kwa shida sana.
Wewe unajua vile machaloji tena nilikuwa na Fazul.
Ai!
Wacha nipigie Fazul sasa hivi.
We, mimi nakuwa scapegoat.
Fazul.
Fazul wewe.
Jana sikuwa na wewe.
Unajua jacket ya Fazul ililala kwa gari yangu mwezi mzima, si ni ukweli? Sema ukweli.
Usiruke kitu.
Sema tu ukweli. Unajua hii ni reality TV, si ni ukweli?
I will not agree not disagree.
Sema tu ndio ama hapana.
I will not, mimi nijicriminate mimi. Mimi sijui.
Wewe sweta yako iko kwa gari yangu Fazul?
Sweta gani? Sweta gani?
Haiko kwa gari yako?
Sweta gani? Kwani mimi naishi kwa gari yako?
Mama.
Sweta gani?
Wewe ni wanasiasa wa Kenya.
Mukisa Kitui.
Zi, mimi nilisaidia tu Dusmale sweta. Sweta yangu kaleta shida.
Hata hatujasema mahali ilikuwa, tumesema tu sweta ilikuwa kwa gari.
Wacha ngoja. Ngoja, huyu jamaa na Bahati.
Unashikinda.
Bahati alishinda award. Akashika hivi. Ni wa promise kitu. Ni wa promise kitu. Mimi sitawacha Mungu.
Alifanya hivi. Alifanya hivi. Na machozi. God. Sitawahi kuacha.
Acha.
Alafu
Sasa jamaa na maumbizo na mashashula.
juzi wanamuonyesha anashikilia mapaja.
Okay.
Bana.
To be serious, my guy, watu wasichukue in the wrong way. Nilisaidiana tu jacket. So jacket yangu ikapatikana kwa gari ya Dus. Wakadhani jacket yangu sijui ni ya nani. So they had to call me and nika explain. My nigga hapa pia iko siku ashanipigia simu. Bibi yake alinipigia simu, kumbe ndio jamaa ameingia hivi kwa mlango. Mimi sijui alikuwa wapi, lakini kulingana na ripoti tulizopata alikuwa harusi na walichelewa kwa traffic.
Duru za kuaminika.
Nikapigiwa, Fazul, uko na ndugu yako? Nikamwambia hata kwa hapa, wache nimpe simu.
Na anafika
Sasa mimi nataka kuhadi call. Kumbe huyo jamaa kwa mlango. Naambia amelala, acha nimwamshe, kumbe Julie ndo ako kwa mlango hivi. Mimi sijui bibi yake anamuangalia. Naambia acha nimpe simu dakika moja.
So
Anaambia mpe tu, mpe.
Mke tu pati afu ninja kinanipigia simu.
uzuri Julia alikaa mzuri, wewe ulikaa mkora.
Unatafutwa.
Hiyo ndio uzuri. Wewe ulikuwa mzuri, wewe ulikaa mkora. Sasa hiyo kashfa walitolea.
Pia kuna watu wengine wenye mabibi zao watakangi kusikia wako nao.
By the way, mimi naweza sema tu kama unajua your ex, either both.
Yeah.
Kama uliachwa, wachika.
What I would say,
Unaona, acha maliza ni maliza dudus.
yes.
You see, kwa life yako kuna watu uliacha acha huko nyuma. Watu wakikusumbua utakufa. Kama uliachwa, wewe achika. Tafuta tu kwingine, utapata mahali kuzuri, unajua?
Kubali, kubali.
Kubali tu, wewe kubali, usisumbue boma ya msee mwingine, usisumbue.
But one thing I know, sorry to cut you short. One thing I know, you never forget someone you used to love. You can't personally own up. Najiongelea mimi. You just learn to love new people. Nilikuwa na wewe kwa relationship. Whichever way to make cut short. I've gone to another relationship. I will not forget the person. Kwani ni like tulipendana.
Yeah, if it was your passion.
You don't forget. You meet that person. Ushai feel as in the relationship, uko na mtu kwa relationship but ana feel insecurity because of your ex.
This
But bro, mimi ex wangu wanzee tuko kwa WhatsApp group. Tuko kwa WhatsApp group moja. Watu tuna chat.
hiyo jokes siwezi fanya hiyo.
I was like, Mr.
Unajua acha kwambia unarudishanga feelings.
Love.
Acha kwambie. Ati ulikuwa na ka ex alafu kidogo kidogo umekutana kwa matanga.
Si ndio? All the flames.
Kwa matanga huko Buizero ati.
Unajua hakuna kitu mbaya kama ex kwa nini? Huyo ni mtu anakujua. Umenielewa? Anajua huyu jamaa bas.
Hii nikifinya hapa atafanya nini?
Hii button itasonga.
Plug and play.
Hey, we.
Plug and play.
Wewe.
But ni ukweli, si ndio? We just learn to love new people.
Yeah, it's true, it's true.
Yeah, it's true, it's true.
Yeah.
That part is true, but unajua
But unaona you create that gap. Unaona kama ni simu wacha.
But me on a
Because the moment bado unasema unampigia, feelings zitarudi.
bro, me
Hey.
ndio maana nimesema ex anakujua.
unataka kuniambia you don't talk. Uongeangi, hakuna ex unaongea naye.
Kama ni kabiashara.
Hakuna ex.
Boss, wacha
Ngoja.
Unaona nini?
nikushow. Nikitoa hii nguo siwezi kuwa related nayo tena. Nitoe hapa nibakishe Big G hapa.
Z.
Sina beba kwa nguo mpya nikulete Big G nikienda.
Unaona? Listen, eh? I have to give credits to them. I was not this person to the person that I'm seeing right now. Because I've learned 3-5 things.
Life is a journey.
Life is a journey, yes.
Obvious unaenda ukigrow as
So, si ndio? So, as in, I will look like, unaona ule mtu wangu mwenye tumekuwa na yeye tukaachana. Kuna kitu alinifunza na kuna kitu yenye nilipata kwake.
Lakini wewe nakushuku wewe.
Another
Life is a journey, lakini najua kuna wewe unaendaga labda unaenda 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 afu nakumbuka
bro. Azizi.
Anasimama kukojoa.
But
kuna kasukuma niliachanga ama
we sasa umeenda trip ngapi ndio ufike hapa kwa nyumba?
kibare tukifanya setup.
Sasa yeah, ndo kabla tu tumalize hii setup.
Ni sawa.
So ndo mimi nasema we move through stages, as in ushaikutana na mtu mwenye ni as in we have a relationship, eh? We are friends, we are nini. If right now Thuo uniambie ni aje Fazul, we ni mtoxic. Toxic hata is a big word. Wacha tutumie Fazul, we ni mtiaji in a certain way. Unajua ndasikiza.
Yeah.
But mtu mwenye hatu connect hivyo, unajua kiniambia that thing sitaelewa. Is the same way na relationship. Unaona the way naweza sema vile like our parents, eh? Vile mimi naweza ambia watu baba yangu alinipenda ama mama yangu, ndugu yangu mkubwa hawezi sema the same thing, kwa sababu to them also it was a journey, si ndio? It was a journey as in also them they were learning how to love us, si ndio? Mimi naweza kaa hivi niseme ni aje, hey, mimi babangu, hey, alitupenda, alikuwa akitufanyia hivi. Bro mine mkubwa atakuja aseme, hey, Buda alituchapa, Buda alifanya nini?
Yeah, it's true.
But unaona kuna gap kadhaa.
Yeah.
So ali learn new things zenye sisi tuli appreciate, enye ndugu yangu maybe amekuja ku learn later. Unaona? Same way to relationship. Ule mtu mwenye ulikuwa na yeye, you have to give credit manzi, because mumejengana ndio mufike penye hapa mko.
Let's put it this way.
Okay, ni sawa. Oh,
Let's put it this way. Tukiongelea tu reality. Even right now as we speak, top headlines za news. A woman kills sijui love triangle.
Ule karao.
Polisi ameua akaua alafu akajiua. Sijui Kitui mtu amekula, bibi yake alikula chakula mbele yake na si haifai kisheria, ameua.
Kisheria.
Unaona hizi vitu to understand, kuna wewe uko your mentally health sound.
Kuna mtu alikula imondo.
Sawa? Mimi nasema niko sound alhamdulillah. Huyu jamaa atasema ako sound.
Yeah.
Lakini hatujui that tunaweza kuwa tuko na beshte. So you see, like I was saying, imagine for instance kuna mtu mwenye ako na, as in wewe umepata dem poa, umeniget? Beautiful, ako na job poa, ako hadi na moti, umeniget? Alafu huyu msupa, yani design yenye yeye ana understand ni kupenda is obsession without her notice. So for you and your health self, we unaona and you flick yourself off. Umeniget? Sasa unaanza una back off tu pole pole. Utakuta maybe mlispend na udem hata 2 months. Ni time kidogo tu, but for her she was like taking in everything. It feels like 2 years for her. Sasa ile time una try ku back off, you just try to move on and everything, alafu anaweza end up ameenda kwa ile level ya amenyamaza. So you think kila kitu iko poa. Then she becomes now the hunter. So anakaa mtu hivi, anakaa hivi, umetulia tu hivi randomly anakwambia, so kitenge jana ukatesa na dus King T'Challa. I saw ulikuwa
T'Challa.
Ama nilikuona na manzi fulani, nini nini?
anakwambia I saw you with a model, kumbe huko unanitaka juu ya waistline. Unajua it starts like that. Na unajua apparently wewe, as in you just chose peace.
Buda.
Like
We
Yeah.
sisi, let me speak on behalf of men. Tunatakanga peace. That is why unaona ati wana complainigi ati, oh, unani choose over you, una choose your boys over me.
Yeah.
Hapana, nikikaa na Kongo ndacheka.
Brother.
Jo ananiambia vitu zenye nataka kusikia. I need to cool off mazee. Unajua? We need to cool off.
Baba umeongea.
Ah.
Na.
There was kuna meme that was going around. Ile a certain guy alitweet akasema ati men choose peace over everything.
Yes.
Yeah, true.
Unajua warembo alireply nini?
Ladies, again, I say I come in peace.
Huyu ni Mr. Love, usiogope.
Mr. Love.
Mr. Loverman Shazul.
Yes.
Yeah.
Ona, ukweli. Men, huyo jamaa alitweet akasema men we choose peace. Unajua warembo alimwambia nini? Aende afanye peacekeeping wapi?
Sudan.
KDF. Boss.
But wacha ni explain something, eh?
Manze. Yes.
Assume tu uko na mama hivyo, alafu vile Dusa anasema kuna mtu alikuwa hiyo depression, unajua depression is a sickness by the way.
True.
So ule Dusa alikuwa anasema maybe ulitema dem. Dem akaanza kukuwinda winda na usha move on. Anakupata uko na mama. Dem anakuja, unasimama hivi mbele. So umefura. Sasa jua unajua story ni gani? Pia unanyamazia tu. Dem tukuko tu.
Unakuanga tu ukipiga prayer.
Oh, ni huyu sasa. Mama anakuja. Ni story gani hapo? Oh, ni huyu. You get? Huyu dem nilimtoka. But ameanza drama. Hapo unaambia Mungu akinapenda amani. Si unitolee tu, you see.
But
So
is it wise? But me I feel pia heshima na ukweli ni kitu ya maana. Unaona kitu kama hiyo, again, I'm speaking on behalf, siongelee marriages za hawa jamaa. Na si ati nawapea advice, but in a situation like that, is it wise uambie mama ni aje?
Ah, tuambie timu.
Huyu ni ex wangu na I think yeye akutoka kwa hiyo situation. It's easier to explain to your lady that way rather than aende na perspectives.
What I would say is, as much as we respect and love our women so much and so good, it still doesn't give them the audacity to feel manly. Ati sasa unafaa kuexplain kila kitu.
But ni insecurity.
The thing is, nimekukosea? Hapana. Have I even caused damage to our relationship? No. Our marriage? No.
But umeacha mtu na question marks.
Huyu ni, this is just, unajua huyo, unajua wewe umewahi ona dem anafuatwa na chali wakati sasa mko na huyo dem.
Dus. Dus.
Siko.
Iko.
Yeah, it happens, eh.
Siko. Na huyo chali anaweza kuwa hana noma na wewe kama chali, lakini anataka kutorment huyo dem and it happens.
But dus situation kama utajitoaje?
Na huyo
Assume uko hapo.
boss, I'm not even having to explain. Nimesema I am here to want peace.
Unaona mimi
Na huo demu utamtoaje hapo?
Hakuna kitu yenye tunaongea.
Buda, mimi kama kuna mtu yote mimi
Hey.
Akianza ma action movie, majetli
Wapi hapo?
bro, action
ati
Boss, I'm polite and very tough.
movie ni mimi kama kuna kitu moja kama
unasikia tu alright.
Shiki maneno shesha.
Unamuona hapo ni Fazul na demu yake.
listen, kama kuna kitu enye mimi nachukia ni kujiexplain because perspective mimi kenye unaona nini, mimi nachukia kujiexplain.
Yeah.
Unaona kujiexplain
Ah, hiyo mtosi.
perspective. Serious, kama mimi kama kuna mtu yote tushaikuwa in friendship or anything, I hate explaining myself. Ndakwambia tu sawa, mimi nimekuambia hii. You don't want to believe it, it's okay. Wewe amua vile unataka, uamuzi ni wako. Mimi nimekuambia ukweli yangu. Decide, run with the truth or run with your mind. Wacha nikwambie one thing hadi leo vile on the last episode ulisema sijui life ya Instagram na nini ipelekani.
Yeah.
Perspective yako kwangu mi haimati. Whichever enye wewe unasema hainihusu kitu yote, hiyo ni decision yako kwangu. Mimi nisaidii. Wewe umeamua ati umenifikiria sijui Fazula na kwanga hivi. Hiyo ni shida yako. Me, I'm still living. I'm still doing whatever I'm doing. Hainisaidii na kitu yote. Your decision of you not believing me, ukaamua kufikiria kwa unafikiria, hiyo ni shida yako. Bro, mi siwezi ji-explain. Siwezi. Si ati ni kiburi ama ni kitu yote.
So what is your view? Well, what is your view? Let me wacha nisikie.
Nyinyi mko kwa marriage. I think maybe that's why mimi uko kwa marriage.
Wacha mimi nisikie. What is your view?
Okay, my view, okay. Mimi za chapa hivi. Inategemea relationship yako na your chick. Okay. Umemzoeshanga kumexplain yanga. Unajua kila kitu ni is like a sickness, eh?
Yeah, mazee
True.
Ukizoea kunyonga chai asubuhi ama ati ikifika saa 9 lazima niende place ni have something ama nimezoea katot daily after nikikula.
True.
So inategemea vile una mziana na your mama.
Yeah.
umzoesha aje ya.
Kama mzoeshanga after every shit ikihappen lazima muexplainie. Itabidi muexplainie ndo aelewe.
Yeah, it's true.
But
Akijuanga something yenye si okay, like me kama sijafanya sijafanya na explain nini?
yeah.
But peace.
Period.
You get?
Mi nimekuambia you decide kenye wewe utaamua. Unajua issue inakujanga ni ile I've told you This and this happened, eh?
Yes.
Wewe umeamua ku run with your own truth. Ndafanya nini?
Yes.
By the way, unajua pia kama Sagodi angekonga na kaka ofisi.
But piece of advice me
Hey, ingekuwa imejaa.
Unaingia unapanga ka line. Secretary anakuuliza, shida ni gani?
nasema mpaka sekretari wa mbinguni ni Waluya.
Bwana yangu juzi alidanganya ameenda Kisumu.
Sekretari wa mbinguni ni Waluya.
Sasa wanakuwa tu Waluya. Unajua hakuna watu waaminifu kama Waluya. Sasa haya. Anakuja hapo unasikia sasa Waluya.
Tunapenda Waluya.
Kwanza je, mnapenda ugali?
Wako na bidii.
Unasikia unaambiwa enda chukua hoteka number hapo.
Yeah. Hey. Eh.
Unasikia hoteka number 421. Unachapa bench hapo, unangoja unangoja unaitwa teka number. Ni mimi. Unaingia hapo. Sasa ukishaingia hapo Malaika Gabriel anakuuliza issue ni gani?
Ulimulai.
Ululai, wewe ulai.
Ndile mulamu kabisa.
Ndi mlamu. Niko na shida.
Sema shita.
Friday bwana yangu sasa ameenda mazishi.
Eh.
Nataka kuonamo kwa CCTV. Saa ngapi ilikuwa? Saa 8. Jamaa anakuja CCTV.
Fazula anaanguka tu.
Hakuna.
Wanakucheki huko Nakuru.
Ai.
Alikuwa mazishi hapa. Alikuwa anazika hiyo show.
Fame anatoka ka flash drive.
Mimi nazika tu show.
Ni save yangu hapa.
Nichukulie hii kutoka hapa.
Nichukulia mo. Nichukulia tu hapa tu mpaka hapa.
Watoto tungekuwa kwa dunia sasa hii, tungekuwa tumeuliwa.
Hey!
Anyway, lakini piece of advice, eh? Piece of advice for free. What I would say to people who are maybe trying a relationship, new marriages, nini nini. As in, unajua wewe na wife yako are supposed to be partners, are supposed to be friends, are supposed to be neighbors, housemates, lovemates, unajua?
True, true. Yeah. Wagwan. Wagwan. Wagwan.
Sasa kitu yenye mnafaa kufanya, ukikutana tu hivi na mtu wako, just talk to them. Kuna wale, I mean, I've seen some people wanasema, "I don't want to know about your past because mimi ni mjealousy and because I already sijui love you, nitaanza kufeel hizo vitu zenye uko unafanya."
Really. Nilikuingisha box tarehe 17 Januari.
Bas.
Maisha yetu inaanzia hapo.
Bas.
Tarehe 16 Januari sitaki kujua.
Hivyo.
Shit, bro.
But listen, listen. Mimi ona piece of advice from me.
Unaona nini?
Talk to your people about everything. In case ukikutana na psycho, unaambia huo msupa ni aje?
That's why nimesema ukutana ex, ex wangu.
Unaona, si unajua mko hapo Bakers, na unajua Bakers ni open. Umechill hivi ndio pizza tu imekam. Alafu unaona hivyo vile unasema, mtu amekuja hapo. Oh. Sasa mimi ndio nilikuwa nakulanga tu sukuma. Huyu juu ni light skin ndiye anakula hivi. Wewe unaambia huyo msupa wako ni aje? Unakumbuka nilikushow?
Una shout.
Ndio huyu.
Ndio ile cycle ya mine.
Ndio ule mwenye nilikuwa nimekushow. Alafu unajua kama uliji explain, if someone loves you enough, they just say, "Hey."
Yeah. But
Anyway,
But not relationship ni openness.
unaona nini?
Final.
But unaona nini? Sahi relationship is a scam. Bro, hata marriages mingi za scam.
Speak for yourself.
I know, fucking true, bro. Fucking shit.
If you want to talk to me, talk to me direct.
Unataka kuniambia unataka kuniambia kwa marriages hakunanga breakups within. Mko tu na mtu kwa nyumba but mli break up.
Iko. Unaona kwa marriage mnamalizanga hata one week kama nyinyi ni kama mnaishi flats.
Wacha nikwambie Faz. Faz, acha nikwambie.
Mnapitana hivi.
Kwa roommate ni marumi.
Yeye anaenda jikoni. Wewe huyo.
Na wacha nikwambie, unaona utamia marriage ni hiyo kitu sasa. Unaona, acha nikwambie.
Ya kupitana kama marumi. Si nirudi university.
Unaona mnapitana wiki mbili, mnarudiana. Acha nikwambie kitu moja. Acha nikwambie Faz. Wacha nikwambie kitu moja saa hizi.
Mimi if you wanna kama wewe ni 100 manze, be 100.
Unaona Faz, acha nikwambie. Faz, wacha nikwambie, mkirun relationship smoothly for 3 months. Ati hakuna fight, hakuna kakitu. Kila mtu anachita hapo.
Mimi
Let me tell you what you didn't know.
Wacha nikwambie.
Do you know why you loved your mom so much kushinda baba yako? Because alikuwa anakuchapa. Now the reunion, hiyo time yenye alikuwa anakuchapanga alafu tena anakuita, "Hebu kula ulale."
Ndirini. Anakuja kuta.
Ndio ilikuwa inatubambanga if you don't know.
Ama umelia umelia hapa, anakuja anakushika anakwambia basi nyamaza.
Trust you me. Mbona wewe na mzae yako anakupiga hivyo sana?
Akupigi afanye nini?
Au hata huwezi kumtaja taja mara mob kama vile unaweza taja madhe.
But hata hakuna.
Automatically hiyo kushinda mumecha.
unaona nini?
We, hii ni ya tot ya marriages, eh?
Hiyo issue hiyo.
Ah, we.
Simama hapo tunakam.
Timu huni. Maybe utosi na mavideographers.
Yo, yo, yo. Leta glass. Leta glass. Leta glass. Wagwan. Wagwan, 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 wagwan.
A big shout out to all those behind the cameras, maze.
Hey.
Wagwan. Yeah.
Mose, Thuo, Willy, big shout out
Manze.
Hey, big
Mose hata yeye ni team
to my
up.
marriage.
people, maze.
Wait.
Hata Mose ni team. Unaona nini mzai? If you are in, you are in. 100.
Yeah.
It's just simple with me.
Yeah.
If you are out, you are out. Unaona nini? Sometimes I also naamkanga asubuhi na amua, unaona nini? I've been choosing peace for quite a while. Wacha leo niamke ni choose violence.
Yeah.
Aish. Kwani kila siku mimi ndo nakuwa the bigger man? Nachoka mabega. Kila siku ndo nashindanga hapo mimi nakuja ku explain A mpaka Z. Zi mzae bana. If you are in, you are in. That's why mimi nimewambia mimi I hate explaining myself.
We, Fazul.
I think on a person hiyo ni yangu.
We, tukimalizia najua up next ni news. Naenda fika saa 1.
Yeah. Najua inaenda kufika saa 1. Yo.
Naona director akinifanyia nyonga nyonga.
Yo. Wagwan, wagwan manze. Yo, as much as in tunaongea hapa, me I'm in a healthy relationship. Hata nikileta mtu wangu, najua as much as hawezi kuja ama siwezi taka akuje. Si ati ninamficha or anything. Yes, si mtu wangu nje usiku kaa saa 2 ya usiku.
No, special things are supposed to be special things for free.
Yeah. Special things are supposed to be special and I feel you are not supposed to promote something, inafaa kujipromote yenyewe.
You too.
I'm in that relationship. I'm comfortable, peaceful, my mindset iko 10 and I love it.
And you love it.
Hey.
I love my lady 100 manze.
I support her one too.
Hey.
Nampenda.
Hey.
Mr. Love mwenyewe manze.
Mr. Luvi Luvi.
Baby nakupenda.
Faza.
Mr. Loverman.
Hata kama huwa anachoma, nakupenda.
Hey.
Fazul, nda nifungue bakery, alafu nipe Fazul kazi ya sugar coating.
By the way,
Bro, mimi sipaki sukari baba.
Hapana, hapana, mimi nimesema bakery.
anafungua bakery.
Mimi sipaki sukari, nasema vile iko.
Mimi nimesema bakery. Mimi nasema tu.
Hey.
Okay. Tukimalizia Kila kitu yenye tunazungumzia hapa, hiyo ni my personal take.
Yeah.
If you want to add anything, enda pale kwa comment section kwa YouTube, The Game Changers, Which is my camera. The Game Changers, Enda pale kwa YouTube, The Game Changers channel, Subscribe, comment hapo chini. Kama ulifeel manze nimeongea na haikukufurahisha, pole. Kama ulifeel watu wa marriages wako sawa, unajua pia hawa wanachunga ndoa. Mimi nawajua kwa 30 ama ni 50.
45.
Acha ikuwe 45.
45.
Acha ikuwe 45.
45 ina sound nice.
45 na tusiende 50.
50.
Acha tuachie 50 mabibi zenyu.
50 ni kata.
Manze, enda pale kwa comment section, the YouTube, The Game Changers.
Instagram vile vile.
Instagram pale vile vile, The Game Changers underscore podcast. Comment, decide nini mnataka kusikiza next. We are here to keep you. Manze, come with us through our journeys, our stories, relationships za hawa jamaa wako kwa marriages. Mimi watu wangu wenye tuko kwa relationships hazijafika marriages, tunasonga pole pole. Na kama wewe huna mtu, ambia serikali ikupee kazi bwana. Ndakufinya.
Yo, free advice maze from me. Guys, you know, the reason as to why we don't even have relationships is no reason. We as in ume look at this thing, umecheki Fazul amesema, alafu wewe umetoka hapo unasema ni aje, hata nilicheki yule msee na anakuanga almost, mi huwa namuona kama an idol, yani mi huwa naona Fazul na kapoa na kama ni life yake, na nimesikia Fazul anasema oh boss, labda wewe ni msee, labda wewe ni msee,
Yeye ni kuongea. Wenye wananijua.
labda wewe ni msee mwenye unaweza make it a very good family person, alafu unataka kusikiliza wasee.
Yeah.
Hiyo ndio kitu inapoteza wasee wengi kwa society.
Sana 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 sana.
Umeget? Nishaiona wajamaa wanakam kwa base, jamaa anakama anasema mimi mama akiniambia, hey, mimi ndio Simba boss.
Na mchapa tungi tungi tungi.
Alafu jamaa akishajua amelewa ile proper, unasikia anakwambia brother, leo mazee ni hata ni 2 hours hizi vitu zishuke, acha tu ni doze kwa dinga nini, unajua siwezi ingia hivi mtaani konje.
Na wenye wana hii ni kuongea tu baba. Mama wa Maina amenikalia.
That is but unajua mimi have been here na nimekuwa na Fazul na relationship yake. This guy is more than gentle to his woman. Trust me. Aya. Boss usipotee. Free advice.
Potea.
Penda, mimi nimezaliwa na masista mazee, pendeni hawa wasichana. I would love my sisters to be treated good. Pendeni hawa wasichana.
Hey.
Umesikia amesema nini?
Ngoja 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 ngoja.
You will love nini?
Bado hii utoast
I would love my sisters to be
You
una toast bado na video man.
treated
will.
Hey, hey, hey.
Tosu huko, tosu huko, tosu.
Unasikia amesema nini? I will love my sisters to be treated well.
Yeah.
But
Wewe umecheza na dada yangu, mimi ndakunyonga, ndakupiga kitu.
dus, dus.
Ai.
Wacha napatia ka story fulani hapa.
Tuambie, bro.
Najua asol, najua mtu ameanza shule ka form 4 hivyo, umeenda ka kole, nikaenda asol Nairobi. So nilikuwa naishi kwa nyumba ya mabati. Unajua nyumba ya mabati inaitwanga all weather house.
Ukiwa maeneo mvua inyeshe ni hapa tu.
Baridi kwanza, ulikuwa unalalanga hivi, unajiguza hivi kwa mabati unaamuka. Hey, ni vile mabati ni baridi.
Na iwe
Wacha jua ikuje. Nilikuwa nachotanga maji kwa ndoo nje. Alafu na dip ka juice kama ndani, at least hata nikikunywa iko baridi. Jilikuwa kunywa juice na taste chai. Ni vile ni moto sasa.
moto.
Wapi andeta?
So my neighbor alikuwa na mtoi mmoja. Na alikuwa anapendanga violence. Unajua sasa mabati inanga siri. Dakika tu mbili hivi, wewe wenye nitembea kwa nyumba. Akadisha, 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 akadisha. Alafu mama ako anapiga nduru. Ati, "Wewe bwana nichapa." Unasikia tu. Au. Au. Sauti kwa inatokaga. You get?
Sasa yeye
After war, after two war inaisha hivi. Kavine inaanza. Kachezo. So nikakuja nika realize ni kama mama
Foreplay yao ni vita. We are not advocating violence.
foreplay ni vita. Si ake nasema tu whatever.
inakuanga ile ya
Ngoja wewe.
unajua.
Fanya kwa mimi. Okay, mimi si advocate violence by the way, but after every war, hey,
Yeah.
Kuna calmness.
ile rungu ilikuwa inatembeanga. Wewe una imagine tu, unajua sasa ni muhuni. Your time
Ama fetish yake ilikuwa mangumi.
labda na
Unajua hao pia hao nje kuna watu ni uwe
We Buda.
nishasikia baadaye kuna mademu anakugura anakuwa
Unaona nini? Next topic. Next topic.
akugwari nipige.
Next topic tunaongelea fetish.
akadish akadish, hey, nipige.
Nipige.
Okay.
Wewe mbona wewe?
Nimeelewa.
Okay, tukimalizia by the way.
Yo.
Okay. Mimi nasema tu mazee uko nje.
I thought hatuongelei personal things.
Hapana, wewe ndio umejiuza. Iko mtu amesema kitu personal.
Cut, mtakata hapo kwa.
Okay. Okay. Nikimalizia by the way. Mimi nasema tu hivi. Okay. Kwa nyumba nyinyi ndio mnajuana.
Utaniua.
Okay. Nyumba zifanani, si ndio?
Yeah, it's true.
Yeah.
So long as you're happy na unapenda wife yako na nakumake happy, kenye mnafanyiana, so long as ni kitu poa. Nyinyi mwenyewe mfanye tu, unajua.
So long as you bring together.
So long as juu unajua kuna okay, naweza semaje? Kuna naweza ingia hivi kwa hao, nimeshazoea dem anakuja anatoa jacket anahanga hapo. Kuna mwenye hajazoea kufanyia hiyo kitu. But kuna kitu yenye anafanyiwa wangu wenye sio jacket. Okay?
Yeah.
So kila mtu anajua utamu ya boma yake.
Tame boma yako ni microphone.
Sasa kuna mavanilla, kuna ma strawberry na zote zimeundwa na maziwa. Si ndio? Ni flavor ndio tofauti.
Yeah. Unajua?
So kuna wenye wanapenda yogurt nduvia.
Oh. Plain.
It's not plain, sijui. So hakuna nduvia sasa.
Hakuna foreplay. Ni ndufia. Unauza hivi narukia.
Hata ikwangi kurukia. Ikwangi kurukia.
Iko wapi?
Iko wapi? Kuja hapa.
Kuja. Kuja.
Kuja ndraru. So huko nje mazee.
No, unaona Waluya ama unapenda Waluya?
Napenda wazee. So okay.
Mimi napenda Waluya.
Okay. Mazee, comment. IG nimeshinda kitu ya kusema. YouTube comment. Kama unataka tubongee any shit, comment. Tutabongea.
Mazee.
It's just ni stories, no?
Yes.
It's just stories.
Make sure you tell your friends to follow our page, mazee.
Yeah. Plug a friend, plug a friend.
Yeah.
Share, like, comment, repost.
By the way.
Yeah, man. Alafu wale wa YouTube mazee, subscriptions.
Kuna jamaa alizushia ati tulikuwa tunafanya hivi vidole.
Oh, kwa screen.
Na waoni kitu.
Ati hapa chini.
Tulikuwa tunafieka.
Ati hapa.
Acha niseme ukweli. Hizo maneno zilianguka.
Zilianguka by the way.
Nani? Unajua kwa sababu man like Thuo alikuwa anailamba hivi. Kina Hivi anakuwa.
Sasa ilikuwa hapo chini ya screen tu kiasi.
Kiasi tu but tutazipandisha juu.
Unaona kwa screen yako fanya hivi. Utaziona hapo chini.
Ukisongea tu hivi.
Sa leo plug a friend to plug a friend.
Friend, yeah.
Subscribe.
Subscribe as in.
Asijaanguka.
Yeah.
Subscribe yo. Yo, follow our Instagram page, The Game Changers _podcast. YouTube pale, and plug a friend, plug a friend, plug a friend. Manze share, share.
Na bedhe tukimalizia,
Personal, yeah.
Tutawatumia data.
kama unaona kuna mahali we make some few mistakes unataka to correct mazi.
Ama ukuje kwangu. Yeah.
Feel free, we are open.
Yeah, true.
Lakini don't be toxic bana.
Tuambie.
Hapo hivyo tunataka positivity.
Eh bana.
Usikuje kuleta ujinga,
Positivity bana.
Unaona nini? Mimi napenda watu wa toxic.
tutaku block.
Wasi wa toxic, nyi kujeni pale kwa comments. Mimi na nyinyi toxicity.
Twende twendete.
Ma toxic, ma toxic. Mkuje tu watu wa toxic.
In the meantime, just for my page, Instagram, my followers wale mafans nini nini, DJ underscore Dusmali ama Dusmali underscore the Jama, hivyo tu pale kwa Instagram. Fazul
Wagwan wapiendeta akoma ya Fazul hapa, aka Mr. Love, aka King of Good Times, aka Mr. Plug, Plumber mwenyewe. Mimi nasimamisha drip zote huku hivi Eldoret.
na atakufinya.
Nakuja hivi na ile kitu mafundi wanatembea na kufunga maji inaitwa nini?
Pipe range.
Pipe ring.
AKA Mr.
Pipe ring.
Pipe Wrench. Si pipe ingine. Pipe wrench ya kufunga drip. Yo wagwan. Follow pale hivyo chini. Fazul.mwangi. Na make sure umefollow page yetu Instagram, The Game Changers _podcast.
Yeah, man.
Alafu enda pale kwa YouTube, The Game Changers. Wagwan, tuko na tumefika 1200
1400 subscribers.
Yes, tunataka chape 100,000.
1400 subscribers. Na tulianza last week.
Tunataka tufike 100,000, my people.
Yeah.
Share maze, this thing is.
Share, subscribe mazee.
Wacha wivu, ona?
Alafu we are yet to give you some things.
Usikuwe na wivu.
Tunafanya fanyia tu hivi. Sasa ndio tunakata nyanya. Boss, sijaweka hata turmeric, ngoja.
Unajua niko na kashui.
Ehe.
Sasa as we grow, pia kakashui kana grow. Kako kajogo tutakachinjia tu hapa, tuchape na Jameson.
Tutakakula hapa.
Hey.
Mazee handles zangu.
Kuku plain.
Unaona? Tutaongelea ile story ya kuku next.
Lelele. Unaona?
Cheza, acha chini.
To be continue.
Tukutane next week. Yeah, to be continued manzi.
Story ya kuku tutaichapa next time.
Usikose kuja kuona historia ya kuku ni moto inatoa moshi.
Kuna venye kuku ilipigwa nyongolo, tunainyongea hapo.
Peana nini yako? Peana
Koba man.
Okay.
nakupigia.
Instagram mazee, handles zangu ni Copacabana Thuo. AKA huku nje, mazee, AKA Mali Mali, AKA videographer, AKA photographer, AKA producer.
Mali mali. Yeah. AKA Kinyambisi.
Boss.
Wagwan.
Watagwanin.
Eish.
Our guys behind the cameras.
To more life.
Yeah.
To everyone, maze, to the Jameson family, maze, Dusmale. Thank you again for bringing us, yeah, more life, maze.
Big shout out to Jameson, manze.
More stories?
More stories.
More stories, maze.
Yeah.
Episode 2.
And we are
The game changers.
na bado mjaona, we are bringing you I set.
This?
Unajua tunataka na come, I'm bringing you my set. Nitakuwa nawaletea set yangu nikicheza hapa hivi.
Yeah.
You're yet to see.
Hii mambo ndio imeanza.
Boss.
Yo, we are out, maze. I'm Mr.
We are out.
Fazul, aka The Plug, The Plumber, The Drip, The Man, The Guy, The Jameson family. Tuko hapa, tuko na Thuo aka Mr. Malimali, the guy mwenye ako na mataban mazee pale hivyo za submarine plug.
Submarine plug.
Tuko na the DJ Dusmale, the guy himself, the
Yeah.
Manze.
Jama. Thank you to Jameson family mazee, Thuo Pics mazee, tuko hapa mazee, shukran for the video mazee.
Mimi nimetoka.
Gidi Production, we got you, we got you
Peace out.
Mimi nimetoka.
mazee, we love you.
Mimi nimetoka.
Hey, wagwan Mr. Willy, we out.
Hey!
Boom.
Mimi nimetoka.
Tumeenda.